Nabii. Lakini ninachojua kitu kimoja, kuna neema ya kinabii ambayo ni neno la Mungu linapokufikia likawa sehemu ya maisha yako. That's a prophetic grace. Neno la Mungu lisikufurahishe tu ukawa kama mwamba, ile mbegu iliyoanguka kwenye mwamba, wakawa na furaha ya muda, lakini haikuweka mizizi. Hakikisha neno la Mungu linatia mizizi, wewe unakuwa sehemu. You become the partaker of his divine nature. Madoseke peria para. Unafika hatua ambayo watu wakitafuta mambo ya Mungu wanayatafuta kwako. Nasema wanayatafuta kwako kwa jina la Yesu. Pokea nguvu za Mungu kawe mshiriki wa uungu wa Kristo. Pokea nguvu za Mungu kawe mshiriki wa uungu wa Kristo. Na muda ambapo sasa ndio neema ya majivu inatokea hapo, kwa sababu wakati unakuwa mshiriki wa uungu, tunashiriki uungu kwa njia ya moto wa Roho Mtakatifu. Na ndio maana ninapoongea hapo unaweza ukafikiri na foka foka, kumbe ni moto wa Roho Mtakatifu, kwa sababu mtu wa mwanadamu wa tabia asili hawaelewi wala hapokei mambo ya ulimwengu wa roho. He doesn't understand. Pokea neema ukaelewe ya kwamba ukianza kutembea na Mungu unatembea na moto lao, na kwa maana hiyo maadui wako inatimia Malaki 4 anasema watakuwa chini ya miguu yako majivu. Ndio nguvu hiyo unaona nasema chukua majivu. Okay, hiyo ni ishara ya kwamba mtu anayetembea na Mungu maadui wanakuwa chini majivu. Kwa lugha nyingine, kila uadui utateketea kwako kwa jina la Yesu. Kila kilicho uadui, kama umaskini ni uadui kwako utateketea. Kama dhambi ni uadui kwako itateketea. Kama uchawi ni adui kwako itateketea. Kama magonjwa ni adui kwako utateketea kwa jina la Yesu Kristo. Kila adui atateketea kwa jina la Yesu Kristo. Nyakati zenye nguvu zinaanza mtu anapoamua kutembea na Mungu. Kutembea na Mungu ni kulipokea neno pasipo maswali. Kutembea na Mungu ni kuamua neno liwe mwelekeo wako, kuamua neno liwe msimamo wako, kuamua neno liwe sababu ya wewe kufanya unachokifanya. Neno liwe sababu ya wewe kufanya unachokifanya. Kama ninamwongea mtu, neno linasemaje? Kama ninabishana na mtu, neno linasemaje? Kama ninampa mtu chakula, neno linasemaje? Kama ninahusiana na mtu, neno linasemaje? Utajuaje unatembea na Mungu? Mpaka unachokifanya kimesababishwa na neno. Utajua okay, mimi natembea na Mungu kwenye maisha yangu ya kila siku, katika utafutaji, katika familia, katika mahusiano, katika nini, katika majonzi, misibani, kwenye furaha ya sherehe, natembea na Mungu. Kile ninachokifanya kimesababishwa na neno. Umeandika hiyo point? Maana mwingine atasema mimi natembea na Mungu kwa sababu nalia kanisani. Siongelei kulia machozi. Naongelea standing point ya maisha yako, kwamba unapoendelea kufanya unachokifanya kimesababishwa na nini? Kwa sababu tunaishi maisha machafu sana. Nisikilizeni. Tunaishi maisha manini? Machafu sana. Nimechukua mtandio wa mtu kanisani, imesababishwa na nini? Na uchoyo wangu. Okay? Nimemnunia mtu kanisani, imesababishwa na chuki yangu. Kama unafanya vitu havisababishwi na neno la Mungu, wewe hutembei na Mungu. Sijui kama unaandika ninachokisema. It's very important ukajua. Sema amen. Sema haleluya. Nimesuka wigi langu kwa sababu nashindana na yule, yule anamtafuta Allen na mimi sasa nisuke wigi. Maana nimeona yeye amesuka la blue, mimi nasuka la kijani. Kama unachokifanya kinasababisha na mashindano ya kidunia, wewe utembei na Mungu. Umeelewa ninachosema? Sema amen. Lakini nikiwa safi, kwa sababu maandiko yanasema Wakorintho wa kwanza Muwe safi katika usafi wote wa roho na mwili, usafi wote. Okay, nimekuwa safi kwa sababu Mungu anapenda muonekano wa nje na ndani, kwamba si ni watakatifu, hata nje tuwe safi, niwe smart. Okay, ninavaa miwani, naamini Mungu ameniumba vizuri, ninakuwa smart. Nimeweka miguu yangu vizuri, nimeweka vizuri. Okay, naamini Mungu ameniumba vizuri, ninatakiwa nivae kama mtoto aliyepotea alipovalishwa pete na nini na vikuukuu vingi. Baba anasema mtoto aliyepotea amepatikana. Okay, nina motive ya kumtukuza Mungu. Okay, maana yake hata kwenye mavazi yangu nitatembea na Mungu. Kwa sababu tuna maisha ya ovyo sana. Tuna maisha ya ovyo sana. Tuna maisha ya ovyo sana kiasi kwamba tunasema tunatembea na Mungu lakini tunasahau tunachokifanya kinasababishwa na nini. Okay. Nimenunua Biblia. Okay, tendo langu la kununua Biblia limesababishwa na nini? Niko mtandaoni au ninasoma neno? Kitendo cha mimi kuwa mtandaoni kinasababishwa na neno la Mungu? Maana anasema msiipende dunia kama wanavyoipenda wengine, maana wakipenda dunia kumpenda Baba hakumo ndani yao. Kile ninachokifanya kinasababishwa na neno au ni kiu zinazotokana na mimi kutotembea na Mungu? Ni mioto ya kigeni, sina moto wa Mungu. So unaelewa ninaposema hili kongamano linaanza at the beginning God, mwanzo Mungu. Utanielewa, ni kama fumbo vile hiki kichwa, lakini kitakusaidia. Na nimesema Mungu anapoanza, yanayokusumbua yanaanza kufanyeje? Kuondoka au kukomeshwa. Katabose ikadibiri bratos kaliza mando soro zokoro shoroza. Sikiliza, neno hili ninaloliongea li hai kiasi kwamba hata usiponisikia vizuri litaongea na wewe hata kwenye ndoto. Liko hai, so so alive. Ukisoma Luka 5, maandiko yanaonyesha kwamba watu wanatafuta samaki wangapi? Wengi. Na wanatafuta muda gani? Usiku, at the night time. Lakini walimisi ule wakati. Kwa kilichotokea ni kwamba hata neno limekuja, Petro alikuwa hatembei na lile neno, kwa sababu Yesu alitaka kuvua kwake samaki kutokana na neno analopewa. Kuvua kwako mwanaume, unataka umvue umuingize kwenye maisha yako, unataka uvue akili uingize kwenye maisha yako, labda ni program fulani au ni elimu fulani, ni kikozi fulani. Okay, utakachokifanya nisikilize, hakikisha neno la Mungu limetangulia, kwa sababu neno ni Mungu. Kwa nikisema hapo mwanzo Mungu, unajua hapo mwanzo ni neno. Usifanye chochote pasipo msukumo wa neno la Mungu. That's why watu wanapuuza kuwa na nabii. Lakini sikiliza, anasema yupo nabii, tukatafute neno. Pokea neema ya kulitafuta neno jioni ya leo. Ujue unaanza na Mungu unapolipokea neno. Kwenye kesi yoyote unaanza na Mungu unapolipokea neno. Au hujaelewa ninachosema? Na unisikilize, hear me, hear me, hear me. Pokea roho ya ufunuo kujua ya kwamba Mungu anapoanza na wewe, kuna muujiza unaanza, kuna tatizo linakwisha. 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 In the beginning God. Hapo mwanzo Mungu. Hapo mwanzo Mungu. Hapo mwanzo Mungu. Hapo mwanzo Mungu. So Luka 5 unaona Petro walimpa Yesu chombo. Ukimpa Yesu muda, ndio maana usiseme niombee nikiwa nyumbani. Ukimpa Yesu muda, kama utampa muda wiki hii, ukawa mwaminifu huzuria siku zote hizi, tunapoelekea birthday hii, ukimpa Yesu muda, umempa chombo cha maisha yako. Na akishakitumia huwa akiachi salama. Yesu lazima atende muujiza kwenye hicho chombo. Kwa Petro akafanya ukarimu wa muda.
Akamtanguliza nani? Yesu. Akahubiria chombo chake, amekwenda basi. Lakini alikuwa hajui Yesu atafanya nini. Wakati mwingine tunampa Yesu muda kanisani, hatujui atafanya nini. So Yesu ni neno la Mungu. Akasema, Petro, shusha nyavu kilindini, shusha nyavu kilindini. Petro anambia yani huyu bwana ni wakuja kweli, atakuwa hajui mambo ya uvuvi. Anambia Bwana, tumevuna yani usiku kucha, usiku ndio samaki zinapatikana, tumevua hazijaja, wewe unasema mchana. Sasa uzuri wa mtu anayempa Yesu nafasi, anapokea roho ya ufunuo. Nataka kwenye mawazo yako sasa hivi usiipe pressure ya maisha yako nafasi. Mpe Yesu nafasi, atakuachilia ufunuo. Kwa sababu vitu hivi ninavyokueleza sio damu na nyama, ni Mungu anavifunua. Hata muujiza haufunui wewe kwa sababu unauhitaji, ni Mungu anaufunua kwa sababu wewe umenyenyekea kwake. Mpe nafasi Mungu. Nasema mpe nafasi Yesu. Mpe nafasi wa kujikana. Kana mawazo yote anayokuambia wewe ni mtu wa matatizo, wewe ndio wa hivyo hivyo, wewe ndio nani kichekesho hapa, wewe ndio mtu wa nani, wewe ndio liovyo hapa, wewe yakane hayo. Yakane hayo mawazo, yaambie hapo mwanzo Mungu. Yaambie hapo mwanzo Mungu. Sema amen. Sema hapo mwanzo Mungu. Mwambie mwenzako unaweza ukawa na mwanzo leo pamoja na Mungu. Sema unaweza ukawa na mwanzo leo pamoja na Mungu. My God. So wonderful. Sasa nasikia kuabudu, kuna mambo mengi yanaendelea ndani ya moyo wangu. Nampenda Bwana. So nikiwa naabudu napenda kumkumbatia Bwana ulimwengu wa roho. I hug him. Naingia kwake. Anasema kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Wangapi wanaingiaga ibadani na wanamuingia Yesu? Au wewe ibadani unaingia magomvi? Kwa wengine ibadani wanaingia wivu. Hey, yule dada anapendeza. I say mimi nimeishiwa, siji ibada inayokuja nisiposhona gauni jipya. Una matatizo. Okay? Ukiingia ibadani ingia kwa Yesu. Hautakuwa mbea, hautakuwa mgomvi, hautakuwa mchonganishi. Nimesikia kuna mabinti wawili nilikuwa nimewaita, wametembewa na mtu mmoja mshamba, yani wale washamba wa kuzimu. Afadhali washamba wa kwenye bangi, yule mshamba wa kuzimu anasema eti sijui nabii, sijui anafanya nini. Nao wanamsikiliza. Nikasema na nyinyi mlikuwa na masikio yote ya kumsikiliza mpuzi huyu? Kwa sababu hatuna muda wa kuwasikiliza wapumbavu sisi ambao tumeshaanza safari. Hivi unafikiri mtu anayekimbilia ndege atamsikiliza kila mtu tu anampigisha story? Yuko busy, ana mwendo wake. Mwambie mwenzako, mwambie mimi na mwendo wangu, wewe usinisemeshe mambo ya ovyo. Nina mwendo. I have a supernatural speech. Kuna mwendo niko nao hapa. Sema amen, sema hallelujah. Sema nina mwendo, usinishikeshike na maneno ya ovyo. Maana imeandikwa Mithali 6:2, umekamatwa kwa maneno yako. Kuna watu wanakamatwa wenye maskini kwenye dhambi kwa sababu ya vimaneno maneno. Usikamatwe na maneno. Toka kwenye group la wapumbavu. Toka kwenye group la watu wasiojijua kanisani. Sema amen. Sema haleluya. Sema haleluya. Alikuja binti mmoja amejipaka kama kunguru, sijui kama kware. Si wamesema manabii lazima wanaanguka. Nikasema kwa hiyo umejipaka hivyo ili nianguke. Hivi niambia wewe mtasubiri sana tuanguke. Mtasubiri sana. Mtasubiri sana. Nenda kamwangushe mwingine. Okay, nikamwambia sasa niangushe. Umepaka rangi, njoo uniangushe. Naona wanasema tu. Nikasema na moyo wako unasema. Kuna watu ni wajinga. Wanakuja kanisani wanaingia kwenye ukahaba. Wanakuja kanisani wanaingia kwenye maneno. Wanakuja kanisani wanaingia kwenye maumbea. Ukija kanisani ingia kwa Yesu. Ingia kwenye neno alilokuahidi. Anza kutembea kwa imani ukisubiria Mungu atende kesho. Anza kutembea kwa imani ukisubiria Mungu atende kesho. Ingia kwenye uwepo wa Mungu, ulewe kuliko mlevi kwa jina la Yesu Kristo. Anasema katika Waefeso 5:18, msilewe kwa mvinyo bali mjae kwa Roho. Hebu acha maufunuo ya kujae.
Acha maupendo ya Mungu ya kujae. Acha maimani imani ya kujae. Uwe too loaded. Hebu sema I'm too loaded. Sema nimejaa. Wewe sema utangoja sana. Mwambie mwenzako, wewe unayetaka nianguke utangoja sana. Wewe unataka niaibike utangoja sana. Mpaka unyakuo utangoja sana wewe. Sema hallelujah. So wakati Yesu anaanza kutumia boti, I mean mtumbwi wa Petro, what happened? What happened? Nini ilitokea muda ambao Yesu anaanza kutumia boti au mtumbwi wa Petro? When God begin. Oh my God. Concerning yangu leo ni kwamba Mungu anapoanza, kama unakosa muujiza, Mungu bado hajaanza. I'm telling you, this is the mark. Hiyo ni alama, ni alama. Mungu akianza lazima kuna muujiza umeanza kwako. Mungu akianza kwenye jambo lako kuna muujiza umeanza kwako. Akianza kwenye huzuni ulio nayo, akianza kukufariji kwenye huzuni ulio nayo, kuna muujiza umeanza kwako. Akianza kutuliza dhoruba ya tufani ya ndoa, kuna muujiza umeanza kwako. Akianza kukutembelea kwenye afya yako, kuna muujiza umeanza kwako. Akianza kutembelea vyeti vyako, kuna muujiza umeanza kwako. Akianza kutembelea moyo wako ukawa unaugulia, unalia, unabubujika, kuna muujiza umeanza kwako. Akianza kutembelea kwenye mawazo yako ukaanza kuamini, ukaanza kusisimuka, unaona kuna kitu anafanya. Akianza kutembelea mawazo yako, misimamo yako, mtazamo wako, akianza, kuna muujiza umeanza kwako. Nasema kuna muujiza umeanza kwako. Nasema kuna muujiza umeanza kwako. So story ipo hivi kwamba alipoanza kutumia boti ya Petro, what happened? Nini kilitokea? Alipoanza kutumia boti ya Petro, nini kilitokea? So hili ni neno la kinabii kwenu kwamba surrender leo, Mungu anaanza kutumia kitu fulani cha kwako ili alete muujiza. Mungu anaanza kuoperate kwenye eneo fulani kwenye maisha yako ili alete suluhisho. Pokea neema, mwambie Mungu anza kwangu. Hebu tamka katika roho, sema anza kwangu Bwana. Kama Mariamu alivyosema na iwe kwangu, sema na iwe kwangu Bwana. Wakati anamwambia Mariamu, Mariamu, Mary, you are blessed. Yes, you are blessed. More than all women, you are blessed. Umebarikiwa wewe upite wanawake wote, umebarikiwa. Oh, Maria akasema siwezi kuzuia, anza kwangu Bwana. Nimebarikiwa, sijui harama, sijui muujiza utakuwaje, lakini najua kabisa hili neno linaonyesha kuna kazi Mungu ameanza kuifanya ya kunifanya niwe tofauti na wanawake wengine kwenye ulimwengu huu, kwenye mji huu, kwenye familia hii, niwe tofauti. Mungu anapoleta neno, hata kama hujui litatimieje, maana Mariamu anauliza haya mambo yatakuweje, nitapateje huyu mtoto? Lakini Gabriel anamwambia wall out, wall out, usiogope chochote kile. Kwa nini? Kwa sababu haya mambo yatakuwa, kutakuwa na kitu hiki. Neno likija, Mungu ameanza, alafu akianza Mungu anakuja Roho wa Mungu. Maana alipoanza kuumba Mungu, Roho akafunika kile alichokuwa anakiumba ili kinachoumbika kiumbike kweli. Ndivyo ambavyo Mungu atalifunika neno kupitia Roho wa Mungu. Lile neno ulilopewa na nabii litafunikwa na Roho wa Mungu ili litimie kwako. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu Kristo. Akaatamia mwili wa nani? Wa Mariamu. Alipouatamia, Gabriel alimwambia mapema kabisa, na Roho wa Bwana atakujia na uwezo wa yeye Mungu aliye juu utakufunika kama kimvuli, na kinachozaliwa kitakuwa kitakatifu, kwa sababu process yake itakuwa chini ya uvuvio wa Roho Mtakatifu. Maana yule Roho huwa ahaji kwako mpaka ameliona neno. Neno likianza, Roho wa Mungu anajua Mungu ameanza, anakuja kupaka hapo kile Mungu alichoanza. Pokea neema ya kujua ya kwamba neno ni mwanzo wa Mungu kufanya, alafu hatua ya pili Roho wa Mungu atakuja kuikamilisha kwa jina Yesu, ili neno liwe tendo la Mungu kwa jina Yesu Kristo. Sema neno linaenda kuwa tendo la Mungu. Hili neno linaenda kuwa mguso wa Mungu. Hili neno linaenda kuwa muujiza wa Mungu. Hili neno linaenda kuwa matendo makuu ya Mungu. Sema hili neno linaenda kuwa tendo la Mungu. Sema hili neno. Sema tena kutoka moyoni. Sema hili neno. Sema hili neno. Sema hili neno. Sema hili neno. Mungu aliyenipa neno ya kwamba maadui zangu watakuwa majivu, hili neno linaenda kuwa matendo. Malaika watapigana adui zangu, malaika watafanya njia zao ziwe utelezi na giza, watawaharibu waliosukasuka maisha yangu, watawaharibu ambao wanavuruga hatua zangu, wanavuruga amani yangu, wanavuruga utulivu wangu. Wao watavurugwa wao, wanaoniharibu wataharibiwa wao, wanaoniaibisha wataaibika wao. Oh, hili neno litakuwa tendo, hili neno litakuwa tendo, hili neno litakuwa tendo la Mungu. Pokea hiyo neema in the mighty name of Jesus Christ. Anza kuamini ya kwamba neno linaenda kuwa tendo kwa jina la Yesu. Unakaa katika hali ya kujikana, usingoje matatizo zaidi. Imba wimbo wa kinabii, Bwana nangoja, Bwana nangoja, Bwana nangoja, Yesu nangoja, nangoja. Okay, jiambie nangoja, usingoje kuachika, usingoje kulala njaa, usingoje kuzini, usingoje kufa, usingoje kuugua. Ukishakutana na neno haungojei tena matatizo, unamngojea Bwana. Ukikutana na neno haungojei matatizo, unamngojea Bwana. Hebu sema namngoja Bwana, sitangoja tena tatizo, sitangoja ugomvi tena, sitangoja mauti, sitangoja kuachika, namngoja Bwana afanye muujiza kwangu kwa jina la Yesu Kristo. Sema nangoja Bwana. Sema nangoja Bwana. Sema nangoja Bwana. Chochea imani yako, sema nangoja Bwana. Sema nangoja Bwana. Amen. Maybe umekutana na nini? Na wachawi. Umekutana na wachawi. Unangoja warudi tena usiku wa leo. Lakini nabii amekwambia hao wachawi watakuwa majivu. Usiwangoje tena. Wewe ungoje majivu yao kwa jina la Yesu Kristo. Nasema ungoje majivu yao kwa jina la Yesu Kristo. Usingoje kulogwa, ungoje majivu yao kwa jina la Yesu Kristo. Oh, amenichokea mama mkwe, sijui amefanya hivi. Okay, mimi nakwambia haijalishi nani amechokea. Iwe ni mama mkwe, iwe ni kanyoka, iwe ni kapunda, iwe ni katembo, iwe ni kanani, iwe ni kanani, iwe ni kanani. Wewe orodhesha chochote, iwe kinini, iwe kinini. Hata kama wamekuletea manini yale ya kichawi. Sikiliza, usingojee matokeo ya kurogwa, usingojee matokeo ya kwamba Mr. Devil beat me again, I'm ready to be beaten. No, usingojee kupigwa tena. Mwambie sasa mateso yangu yatakoma. Nimeshika wazo la Bwana, mateso hayatainuka mara ya pili. Ninajua kabisa hapo mwanzo, hapo mwanzo Mungu, hapo mwanzo Mungu, hapo mwanzo Mungu, hapo mwanzo Mungu, hapo mwanzo Mungu. Mungu ataumba muujiza ambao sikuwa nao. Mungu ataumba ushindi ambao sikuwa nao. Mungu ataumba channel ambayo sikuwa nayo. Mungu ataumba heshima ambayo sikuwa nayo. Mungu ataumba kibali ambacho sikuwa nacho. Oh, Mungu ataumba afya ambayo haikuwepo. Pokea neema katika jina la Yesu ya kuamini. Pokea neema katika jina la Yesu ya kuamini. Pokea neema katika jina la Yesu ya kuamini. Pokea neema katika jina la Yesu ya kuamini kwa jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Watu wanapokutana na neno hawangojei tena matatizo. Nyanyua mkono wako juu. Naomba utulivu. Mnapiga kinanda vizuri, lakini piga kwa utulivu zaidi. Bwana nangoja, Bwana nangoja, nisiwafuate mnifuate. Bwana nangoja, Bwana Unajua mimi sio kwaya ya AC cha ng'ombe. Hapa ninakuimbia ni wimbo ambao unaleta ujumbe kama zaburi ndani yako. There is something God is doing. Nakwambia kabisa. Huu wimbo ni neno la kinabii. Mungu anataka umngoje jioni leo. Tunapoanza kongamano hili anatuma neno. Neno linapoanza kufanya kazi ni Mungu huyo. Hapo mwanzo neno, hapo mwanzo Mungu. At the beginning God. At the beginning the Word. Nasikia uwepo wa ajabu sana. Maana Petro alikuwa anangoja kwenda nyumbani pasipo samaki, lakini hakujua neno la Mungu. Nafikiri na wewe unangoja kwenda nyumbani kama ulivyokuwa, lakini haujajua neno la Mungu. Petro hakutegemea kwamba atapata samaki. Watu wenye imani ni watu wanaomngoja Mungu. Bwana nangoja, Bwana nangoja, Bwana nangoja, Bwana nangoja, nangoja. Kuna hatua unaingoja? Mwambie nangoja, sijachoka Yesu. Siwezi kukata tamaa. Mwambie siwezi. Najua bado na kitu cha kutenda kwangu. Nataka useme na Yesu ndani. Yesu nangoja, Yesu nangoja, Yesu nangoja, Yesu nangoja. Punguza sauti ya kinanda. Yesu nangoja, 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 nangoja. Yesu mimi sana nimengojea muda, nimesubiri.